Tuko hapa maeneo za Jomo Kenyatta International Airport na tumekuja kumlaki Shilole kutoka all the way from 255. Labda mpata kufika Kenya na tungetaka kujua labda safari ni imekuwa vipi na labda shughuli yake hapa Kenya pia ni gani. And then pia maswali mengi najua zipo. Labda karibu sana Kenya, Shilole.
Asanteni sana.
Labda safari imekuwaje?
Tunamshukuru Mungu, safari imekuwa nzuri sana, yenye furaha. Yeah.
Labda ulipojiandaa, kwa sababu tumesubiri zaidi sana, Labda umepata kuchelewa kidogo, labda ilikuwaje?
Yeah. Hakukuwa na shida yoyote. Ni mambo tu ya nini tunasema mpangilio wao wa kuondoka, lakini kila kitu kilikuwa sawa kwa kweli. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Yeah. Na tumesafiri vizuri, tumepaa vizuri, tumeshuka vizuri.
Labda tunakuona Kenya, labda nini ambayo hasa imekuleta nchini Kenya?
Nimekuja hapa Kenya kwa ndugu zangu. Unajua sisi ni familia, Tanzania na Kenya ni ya familia. Nimekuja kwa ajili ya Thamani Africa, ndio iliyotuleta hapa. Yes. Kwa hivyo tutakuwa tuna event ambayo itafanyika kesho kutwa. Kesho kutwa mnajua maana ya kesho kutwa ama mtondogo? I mean day after tomorrow. Yeah. So tutakuwa tuna event hapo na kila kitu kitakuwa vizuri, tutaendelea kuwa up to date kwenye engo zote. Yeah.
Labda kidogo tu, sijui kama anaweza zungumza kidogo, atuelezee, labda unaweza sema tu kidogo.
Madam hapa, yeah.
Yes, my name is Nimo Esther, and I am part of the secretariat at Thamani Awards Africa. And we are so grateful and happy to have you, Shilole.
Thank you.
Yes, so unajua umefanya achievements zingine za hali ya juu sana. So, and that is what Thamani Africa is about, yeah? We are basically looking to celebrate great achievers, and not just achievers, women, because we live in a day and age where the African woman can do so many things. She is, I can say, favored in this era. It is a good time to be an African woman.
Yeah.
Yes, we are celebrating such achievers as Shilole and so many others across diverse fields. We are talking leadership, we are talking entertainment, we are talking humanitarian roles, and so many others. Yeah? 20 categories this year we are having, and we are really, really excited. We are looking forward to a great event, brushing shoulders with the who's who in this country and all across Africa. So it's really exciting, and we are happy, and we know that it's going to be something good for our country. Yes, and something also for our children and those who are looking up to us. Because Shilole and others, we can say they are forging a trail for women, for girls across the nations, not even in Africa, even across the world, because of their achievements. So because of that, we are grateful and we are celebrating.
Thank you. Thank you so much.
Labda nirudi kwako kidogo Shilole. Labda pale nchini Tanzania tuliona kwamba kulikuwa na Gen Z uprising, eh? Na ile enzi ambapo ulikuwa pale ni kwamba kuna wakati ambao pia ulipata kuathiriwa kidogo, kwa sababu tunaona kwamba biashara yako ilipata kuchomwa. Labda the journey imekuwaje so far tangu kupoteza vitu zako labda?
Safari haikuwa rahisi, lakini all in all tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa tuko na afya na uzima. Tutatafuta mali, tutaendelea na mapambano kama alivyosema madam. Ameongea kwa Kiingereza lakini nimempatapata. Kiingereza yake iko influence. Ehe, kwa hivyo tunapata matatizo lakini tunatakiwa kuinuka na kuendelea tena. So far so good, Mungu ni mwema, tutarudi tena vizuri. Yes.
Labda Shishi Foods, eh? Labda inaendeleaje so far?
Tuko kwenye maandalizi mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutarejea tena na tutawajuza hapa hapa. Yes.
Labda tutarajie kwamba Kenya pia itakuwa na branch au
Of course, sisi ni ndugu, tutakuwa na branch au sio madam? Yes, please. Lazima. Mimi pale Shishi Food na wateja wengi from Kenya wanakuja, wengi wanakuja kupenda kula chakula changu. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba Kenya pia tutakuwa tuna branch ya Shishi Food, watu kuweza kula na kujigaragaza. Yeah.
Labda
Ya so kwa wasanii au wote wa Kenya ungependa kufanya collab na
Yani nao wengi sana.
Na nani kama nani?
Huwezi kuamini, nikiwataja kuna wengine watajisikia vibaya, ila kiukweli kabisa, yani na wote napenda sana, yani wote wote, kwa sababu Kenya wanaimba muziki mzuri na mimi napenda, mimi pia napenda raga danso. Kwa hiyo yani kuna wale ambao wanapiga raga danso na yani hakikisheni kwamba mimi nitapiga nao, yani sana sana tu.
Nimeuliza kwa manake nimeweza kuona kwa video zako kuna msanii pale BM pale. Nimeweza kuona umefanya ile.
Bien anafanya vizuri sana, najua anafanya vizuri sana kuanzia soko lake la Kenya, tuseme Afrika na duniani kwa ujumla. So nitamcheki Bien today to close the deal kwa ajili ya kufanya good music Tanzania and Kenya. Yes.
Shilole, ni Walter hapa, Walter Wanyes, TV.
Yeah.
Of course imekuwa recent vita between Kenya.
Hatuna hiyo kitu. Wewe ndio unasema. Acha uchonganishi. Acha. Umesikia wapi?
Kumekuwa kimziki.
Wapi? Kimziki, okay. Kimziki kwa tangu zamani. Kuna wakati Kenya wana drop, Tanzania tunasimama. Alafu kuna wakati Kenya wanasimama, Tanzania tuna drop. Kwa hiyo tunasaidiana. That way tuna collaboration za wasanii tofauti tofauti. Si umenielewa? Yes. Haya.
Hapa Kenya unajua mtu anaitwa Kasipul. Chef.
Eh?
Unajua Kasipul?
Kasi?
Kasipul.
Twende unionyeshe.
Mzuri tena.
Ah, wewe sasa usitaje majina hayo. Mimi najua majina mengine.
Labda nikuulize Shilole, ni kwamba hapa nchini Kenya kuna msanii ambaye anatoka pale nchini Tanzania anaitwa Matonya, eh? Alipopata kuja Kenya akapatwa na matatizo, eh?
Niliona mtandaoni.
Na labda pale akawa ni kwamba anazungumza, lakini pia kuna zile fununu kwamba anasema kwamba Watanzania walimwachilia sana, akapata kuingizwa gerezani, alipoondoka akawa analia zaidi sana. Labda what's your take?
Hapana. Nadhani naona kesi iko kwa mahakamani. Tuiache ikae kama mahakama, mahakama itaamua. Mimi ni msanii mwenzake, ningependa kumpa pole, kwani hiyo ni mitihani ya kawaida. Cha msingi tu ni kuwa tuko, yani tunapokuwepo mahali tuwepo na naita kujiangalia zaidi. Yes.
Labda swali ya mwisho tukimalizia, kwa sababu pia kuna jua sana hapa.
Hamna shida.
We ni msanii tajika sana na unamjua msanii wa Singeli Dulla Makabila.
Yes.
Dulla Makabila ako nchini Kenya, sijui kama ameondoka, lakini tulimchukua tu hapa hapa, aliondoka eh? Tulimchukua hapa hivi, na yeye akasema ya kwamba yeye ushirikina ndio inamweka pale ambapo alipo. Anasema ya kwamba yeye anatambua uchawi. Na labda tu wewe kama msanii ambaye ni msanii tajika, umekubalika sana, utasemaje kutokana na hilo?
Kila mtu ana imani yake. Dulla anaamini uchawi na tunamjua pia Tanzania anapenda wachawi kuliko chochote. Yaani Dulla unaweza kumpa milioni 10 akampelekea mganga milioni 9 akabaki na milioni 1. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida na tunajua. Kwa hivyo ni yeye anaamini ushirikina. Kwa hiyo sio kila mtu anaamini ushirikina. So huyo ni Dulla Makabila ambaye anamwamini mganga na mwilini mwake ana chale kama zote.
Ambia basi wa Kenyan fan kitu tukimalizia.
Labda kama hujamalizia, acha nimuulize swali moja tu, labda mtakuwa mnafanya kwamba that is Thamani Awards, eh?
Yes.
Labda African Award, eh? Labda kwa wale wanawake bomba sana kutoka nchini Kenya, labda sijui kama unamtambua Iron Lady Martha Karua ambaye kwa kweli pia amepata kupigania sana mpaka amepigania sana yani haki.
Nimewaona, yes, nimewaona wengi. Nimemwona my sister Akothee, nimemwona kuna wanawake wengi wanafanya vizuri. Natamani sana pia nimuone nani anaitwa oh mama punguza, anaitwa nani yule?
Unajua Mama Chichi, Mama
Mwanangu, nisikie mwanangu.
Anasema oh mama punguzani, sijui ile vita ya yes, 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 Sanaipei muhimu sana nimuone, yani sana sana nampenda sana nyimbo zake. Mimi pia ni mmoja wa watu ambao wanawasearch sana on YouTube kuweza kuangalia kazi zao. Kwa kweli Sanaipei muhimu tuwe naye. Yes.
Labda kwa Kenya na labda kwa wale mafano wako na labda pia kukaribisha watu katika dhadi ya Thamani African Awards labda.
Mimi niwe mkweli na nafurahi kuwepo Kenya na nitakuwepo hapa kwa siku kadhaa. Ninasema tu napenda kuwakaribisha sana wale watu ambao wamepata invitees kwa ajili ya kuja kwa ajili ya Thamani Awards ambayo itafanyika eneo husika. Wangeweza kuja mapema kama ni reservation wakati mapema, kama ni chochote ambacho walikuwa hawajajua basi Shishi Baby in the building right now.
Tutakuwepo na burudani nyingi, ukiachilia mbali mambo ya achievements, lakini I think nitaimba pia, nitawafurahisha, nitawaburudisha Wakenya ambao mlikuwa mnatamani kumuona Shishi. Sasa Shishi is here.